Maandalizi ya kikosi cha Pamba kuelekea kwenye mechi ya Ken Gold yanaendelea hivi sasa na tuko na golikipa namba 1 wa Pamba Jiji Yona Amos kuzungumza naye kuhusiana na maandalizi ya mchezo husika. Inaonekana morali iko juu sana Yona kuelekea kwenye hiyo mechi.
Sio namba moja, sio namba moja. Nimepata nafasi, nimewakilisha wenzangu mechi iliyopita. Ukisema namba moja, no, ukisema namba moja maana yake wengine hawapo, hakuna.
Sasa namba 1 si unadaka mechi nyingi?
Mimi nimewakilisha wenzangu hivyo, sio namba moja.
Nikisema ni golikipa chaguo la kwanza?
Ukisema chaguo la kwanza, ni chaguo la kwanza kwenye mechi fulani.
Kwa mwalimu. Kuna mechi ambayo hujacheza ligi kuu?
No, nimecheza.
Kwa maana ni chaguo la kwanza kwenye mechi za Pamba msimu huu.
Makipa tuko watatu. Kwa hiyo kama nikichaguliwa kwenye hiyo mechi ndo nitaanza, lakini sio namba moja.
Okay.
Tumesajiliwa makipa watatu.
Okay. Maandalizi yakoje? Tukianza kwenye eneo la goalkeeping, mnaendelea vipi?
Maandalizi yanaendelea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kupambana, kupeana morali, kupeana hamasa ili tuweze kupata pointi tatu muhimu tukiwa nyumbani.
Okay.
Yeah.
Shaaban Kado ni goalkeeper mwenye experience. Sasa hivi ni kocha mchezaji, achezi sana. Anaongezea nini wachezaji hususan kwenye hilo eneo ambalo anacheza yeye?
Ya, kikubwa yeye kama kaka mkubwa anatuongezea vitu vingi. Jinsi alivyokuwa anacheza yeye zamani na sasa hivi anazidi kutupa morali na kutupush kuendelea kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Una experience kwa sehemu ukiwanisha na magolikipa waliopo. Unaongezea nini hawa magolikipa waliopo kwenye ile nafasi yako?
Nikisema experience sina sana. Ipo ile nizidi Ibra amecheza zaidi misimu mingi.
Okay.
Siwezi nikasema mimi na experience sana, ila zaidi zaidi tunazidi kupushiana tuendelee kufanya vizuri kwenye eneo letu la magolikipa.
Okay.
Yeah.
Tuzungumze sasa kwenye eneo la timu kama timu. Mechi dhidi ya Fountain mliwapa furaha mashabiki. Mechi ya Simba licha ya kupoteza, mashabiki pia waliona performance ambayo mlionyesha. Hawana deni kubwa sana na ninyi. Hii mechi ya Ken Gold ukiwanisha na hizi mechi nyingine, unaiona kama ni mechi aina gani?
Ukisema deni hamna, deni lipo kwa sababu hatupo sehemu nzuri. Inabidi tupambane ili tutoke chini twende juu.
Okay.
Kwa hiyo ukisema deni halipo, deni lipo kwa sababu mechi ya nyumbani hatujapata ushindi mechi hata moja. Kwa hiyo tunaomba Mungu atuamshe vizuri siku ya Jumapili ili tuendelee kupambana zaidi, maana timu ina morali vizuri. Yaani kila idara niseme tuko vizuri. Tunaomba Mungu tu atuamshe salama siku ya Jumapili ya tarehe 1 dhidi ya Ken Gold, tuzidi kupambana na kupata matokeo.
Asa tuna maswali machache hapa ya challenge. Tumeshazungumzia timu hapa, maswali machache ya challenge. Mazoezini unacheza na wachezaji wote. Mchezaji gani ambaye unaamini ana asilimia kubwa sana ya kufunga penalti kutokana na upigaji wake?
Penalti mtu wa kwanza ni James Mwashinga.
Okay. Anakusumbua sana mazoezini?
Ananisumbua sana, japo sio sana kwa sababu namjua ni familia, ni njia moja.
Okay.
Lakini pia George Mpole naye ananisumbua sana na Mukea. Wananisumbua kwenye hilo, kwenye swala la penalti. Lakini swala la niseme penalti hainaga mwenyewe.
Mnafanya mazoezi na timu yako hii, wachezaji wa timu yako. Imebaki nafasi ya 1v1. Mchezaji gani unamwogopa mno? Yaani imebaki wewe na yeye. Waga mara nyingi anakuacha kabisa.
Ukisema viwani viwani hizo, maana yake nitatoa kodi.
Okay.
Kwa sababu kuna mchezo. Nitatoa kodi za watu.
Okay.
Kwa hiyo hilo tuliache.
Ila yuko eh?
Yupo, ila hilo kodi tuziache.
Tumalize na challenge chache kabisa. Mimi nataka kujua kama unawajua wachezaji wenzako.
Wachezaji wenzangu kwa maana NBC Premier League, timu yangu.
Nitakuuliza swali kidogo, wachezaji wa timu yako. Nitakuuliza mchezaji, nitakutajia namba yake ya jezi, utaniambia ni nani.
Jezi sijakariri ndugu.
Hujakariri kabisa?
Jezi sijakariri ndugu yangu.
Hata mmoja?
Namba yangu wenyewe kuikariri ni shida. Sasa jezi namba 10, siwezi baba.
Hata jezi namba 10 unajua anavaa nani?
Mimi sikariri namba, namkariri jina tu.
Ikitokea mistake kwenye eneo la ulinzi wakati upo golini, mchezaji gani unahisi ukimpa maelekezo yamefika kwa wote? Yaani yeye ni rahisi kwa hapa wengine wote kwa haraka?
Hapo ukisema hivyo maana kila mchezaji ana mapokeo yake na anapokea vipi kwa wakati gani.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukasema labda Christopher Luchumu anaweza akapokea kwa mapokeo yake, nikimwambia George anapokea kwa mapokeo yake. Kila mtu binadamu hatuwezi kuwa sawa. Kwa hiyo kila mtu ana mapokeo yake na wakati gani unamwambia, lakini ukiwa uwanjani commanding voice ndio inayotakiwa.
Okay.
Yeah.
Tuzungumze na mashabiki mechi ya nyingine ya nyumbani wanahitaji ushindi wa kwanza katika uwanja wa CCM Kirumba, uwanja wa nyumbani wa Pamba. Unawaambia nini mashabiki?
Ni kweli hilo sisi pia linatuumiza kichwa, lakini tunashukuru Mungu akili ziko sawa, kila kitu kiko sawa. Tunaomba mashabiki waje tu watusapoti. Tuna deni kubwa uwanja wa nyumbani hatujaipata matokeo. Naamini Mwenyezi Mungu atatujalia Jumapili tutapata matokeo, lakini pia hatuendi kama Kusema kwamba tutapata matokeo direct, hapana. Mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea unaadhibiwa, na mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda, kudraw. Lakini tunaomba waje, sisi tunajiamini Jumapili Mwenyezi Mungu akituamsha salama tunapata matokeo.
Bwana, kila la heri.
Amen. Nashukuru.
Bwana, huyo ni goalkeeper Yona Amos akizungumza kuhusiana na maandalizi ya mchezo dhidi ya Ken Gold. Amezungumza masuala mengine mengi kweli kweli kuelekea kwenye mchezo huo na mambo mengine binafsi. Naitwa Northern Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Hii ni VOT Media, tumechangamka mara zote.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.